Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Majina naitwa Devota Benedicto, natokea Shunu. Napenda kumshukuru Mungu. Mwanangu alikuwa anaumwa tokea Jumatano usiku, mtoto kaanza kulia usiku saa 7. Nikasema nini mwanangu, mbona sio kawaida yako? Nikaanza kupiga maombi usiku. Mtoto ilipofika asubuhi, tokea kwenye nyayo za miguu yake mpaka kiunoni, mtoto akatoka upele umetunga usaa. Nikasema ni kitu gani hiki? Nikasema Mungu mponye huyu mtoto kwa jina la Yesu. Alhamisi mchana nikafika kwenye ibada, nikawa nimempitisha mbele, akawekewa mkono na mtu wa Mungu, akaniambia mfikishe ofisini kesho asubuhi. Nikamfikisha, ilikuwa siku ya Ijumaa asubuhi, akampaka mafuta. Nilipotoka hapo, mtoto alikuwa hasimami kutembea. Mtoto akaanza kutembea, upele ukawa umekauka, na mpaka sasa hivi mtoto wangu ni mzima, anatembea, anakimbia. Napenda kumshukuru Mungu.
Haleluya. Ngoja tuhakikishe kweli umepona au kweli. Tumepona kweli.
Yaani anakimbia mtoto.
Haleluya. Amina, kapona kabisa. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa jina langu Mele Petero, naishi hapa Lugera karibu na shule ya msingi.
Mere nani?
Mele Petero.
Ah, Petero.
Jamani, mimi nimekuja kutoa hapa ushuhuda. Mimi maisha yangu nilianzia maisha magumu sana. Unaona, nikilala usiku namuona mama yangu anakuja,
Alikuwa wapi mama yako sasa?
tumo ndani tumelala.
Ah, yaani mama yako mnaye, mmelala naye, lakini unamuona anakuja.
Anakuja kunishika mwili wangu, ana dawa mkononi. Unaona, baadaye nashtuka niko kwenye ndoto. Baadaye nikishutuka hapo naamka, nikiamka hapo namuona amekaa ameshika rozari anasali.
Mama yako ameshika rozari anasali.
Kwa sababu yeye anasali Roma.
Ah.
Basi kumwangalia hapo akaniangalia sana, akanambiaje, mwanangu, nikumwagie maji ya baraka. Nikamwambia mama, hamna. Anaacha, anamwaga tu sehemu nyingine, mwili wangu anaacha. Unaona, baada ya siku mbili tatu nikatoka nikamwaga mama, nikamwambia mama, niandae mambo ya masika. Nikamdanganya mama niende Ugomba B nikaangalie mambo ya kilimo, baadaye nitarudi. Nakuomba mama uniage vizuri nifike salama nirudi salama. Mama akakubali. Akaniuliza, mama, au mwanangu unaenda urudi tena? Nikamwambia mama, una wasiwasi gani? Mimi narudi, naenda kutafuta maisha. Akakubali. Kesho yake nikaamka nikasafiri. Kusafiri baada ya miezi mitatu nikarudi. Siku nimefika hapo nyumbani, mama yangu usiku tumelala, akapigiwa hodi hapo mlangoni, nasikia kwenye ndoto watu wamekuja, akawahoji maswali, mmekuja kufanyaje? Tumefuata mtu wetu. Jamani, mtu amekuja juzi tu, msubirieni kwanza azoe kwanza jisahau, mtawapa tu mtu wenu. Jamani, mimi nimekuja kutoa hapa ushuhuda. Baada ya hapo unaona, nikaamka. Kuamka hapo akaniangalia mama, kumwangalia anasali rozari. Akaniuliza, nikumwagie maji ya baraka mwanangu? Nikamwambia hamna mama, Usingizi ukapotea hapo, nikalala. Kulala asubuhi yake mama nikamwaga. Nikamwambia mama, nimefuata vyombo vyangu naenda kufanya biashara huko. Akaniuliza, mwanangu, au unaenda kabisa na vyombo unarudi au urudi tena? Kwambia mama, naenda kutafuta maisha. Mama, naomba uniage vizuri nikatafute riziki, nitakuwa tunawasiliana, nitarudi. Mama akaniaga vizuri, akakubali. Baada ya kukubali hapo nikaenda. Kwenda hapo nikakaa na mashetani yalikuwaga yananisumbua sana tangu 98. Babu yangu alikuwaga mganga wa kienyeji. Unaona?
Babu yako alikuwa mganga wa kienyeji.
Ameshafariki.
Aha.
Unaona?
Tunaona kweli.
Wakanani hapo walinunuaga mambo ya mizimu, mengine wakanikabidhi, mengine nikayakataa.
Kwa hiyo ulipokea mambo ya mizimu, mengine ukayakataa.
Nikawaambia mimi nikayakataa, nikamwambia mimi sitaki kurithi uganga, mimi mdogo mno siwezi. Kwa sababu ukiua mganga wa kienyeji umejua mambo mabaya na mazuri. Mimi siwezi kabisa, nikayatupa. Baada ya kuyatupa hapo nilikuwa na biashara. Biashara yangu ikawa haiendi. Baada ya kukataa hapo biashara, nikanunua tena lile linguo lishuka la kujifunika leusi.
Ndio lile ulileta Juma ngapi?
Jumatano. Ilikuwa Alhamisi.
Jumatano ilikuwa Alhamisi.
Basi baada ya hapo nikasemaje, mimi mambo ya uganga mimi siyataki.
Ukayakataa mambo ya uganga.
Nikayakataa mambo ya uganga. Kule nilikuwaga nimeenda nimemdanganya mama naenda kutafuta maisha, nikarudi. Kurudi hapo nyumbani, sasa hivi tuko hapa nani Rugela.
Kwa hiyo sasa umekujaje hapa?
Nikamkuta mama yupo, akanipokea vizuri. Baada ya kunipokea akasema, mwanangu asante, nashukuru umerudi hapa nyumbani. Nilikuwa nawaza, nilikuwa nalia. Unaona? Baada ya kurudi hapo nikakaa, baada ya siku tatu nikamwambia mama, mimi nakaa lakini bado nafikiria. Moyo wangu siku yote ukiamua, mimi sisali dini tofauti na Roma, tofauti na Uislamu, mimi naanza kusali Divine. Wapi? Pale kwa Muhammad pale.
Kwa nani? Kwa nani?
Pale kwa mtumishi, kwa Muhammad. Naona. Baada ya hapo mama kanambia usiende kusali hapo. Kwa nini unaenda kusali hapo? Twende nikupeleke kwa mtumishi mwingine.
Nani huyo sasa?
Mama yangu mzazi.
Anataka kupeleka kwa mtumishi mwingine, sio kwa Mwemezi.
Baada ya hapo nikamwambia mama, naomba uniache. Kwanza dini kama dini, sio kwamba mtu anipe ushauri au nilazimishe twende huku. Moyo wangu ukipendelea niende huku au niende Roma, mimi mwenyewe nikiamua.
Sawa.
Huwezi kunikataza mama, naomba uniache. Mama na hapo nikamwona ameishiwa raha. Unaona, mimi hapa nilikuwa nasumbuliwa na kifua na mgongo na kiuno. Kwa kweli nashukuru sana Mungu ameniponya. Nilikuwa navuta bange, nikawa navuta ugoro, sasa hivi nimeshaacha.
Na ganja umepiga. Ngoja sasa.
Unaona?
Sikiliza mama, na ganja umepiga, ugoro umepiga,
Sasa hivi nimeshaacha na sasa hivi hamna pombe.
na pombe.
Sasa hivi nimeshaacha. Namshukuru sana Mungu ameniponyesha. Mungu ni mkubwa.
Amina.
Mungu yupo. Jamani, namshukuru sana Mungu.
Haleluya. Kwa mara ya kwanza kusikia mwanamke anashuhudia kwamba alikuwa anapiga ganja.
Namshukuru sana Mungu ameniponyesha.
Wengine wamo humu humu wamenyamaza tu.
Namshukuru sana Mungu ameniponyesha.
Amekuponyesha mama kabisa.
Mungu yupo.
Na lile shuka lilileta Alhamisi na uganga lile. Kwa hiyo kila kitu hapo kitaisha. Amina.
Kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Maria Maiti, nimetokea Kagongwa. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitetea. Amenitetea Bwana Yesu. Haleluya. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9 nilichumbiwa Mwanza.
Ulifanyaje?
Nilichumbiwa.
Ulichumbiwa na nani?
Yaani niliolewa tu niseme.
Ulichukuliwa.
Hapana.
Na mali mali hawajalipa, walikuwa hawajalipa.
Nilichukuliwa.
Aha.
Sasa tumefika kule Mwanza, nikaanza kusumbuliwa na tumbo, kiuno, yani wale watu wa nyumbani pale walikuwa wanaenda kwa waganga sana pamoja na mume wangu. Haleluya. Basi hivyo hivyo nilikuwa namuomba tu Mungu na mimi namuomba namuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka tena ilikuwa tarehe niseme mwezi wa 12. Yaani walikuwa wanaenda kwa waganga. Basi yani akili yangu ikawa haiko sawa tena. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi mamangu aje pale nyumbani kule Mwanza, wakaniombea hivyo, mama akaondoka akarudi Kahama. Nikabaki mimi tena. Mama akapiga simu akasema kwamba hiyo naomba aje nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kurudi pale nyumbani, nikaenda kwa mchungaji nikamwambia niombee. Mchungaji bado hali ipo vile vile. Nikaanza kusikiliza redio Divine. Kuna mahubiri mchungaji alikuwa anahubiri usiku yakanigusa sana, nikasema lazima nifike pale Kahama. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ulikuwa wapi wakati unasikiliza mahubiri ya redio?
Nilikuwa nyumbani Kagongwa.
Nyumbani wapi? Wakati umesharudi kutoka Mwanza na mume wako?
Yeye yuko, yeye alitangulia kuja anafanyaga huku Kahama kazi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baada ya kufika hapo siku ya Alhamisi, yani nilikuwa sijielewi tu. Mchungaji akaniombea, tukarudi tena nyumbani, hali iko vile vile. Siku ya Ijumaa tena tukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenitetea sana. Basi mchungaji akaniombea, hali yangu yani ikarudi kama ya zamani, maana nilikuwa sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu.
Amina. Acha kabisa. Umeshapata na katoto bado?
Hamna, na miezi tu 6.
Amina.
Maana mume wangu ndo waliokuwa wananichezea, yani ndoto zilikuwa zinakuja za hatari.
Mwanaume huyo huyo aliyekuoa.
Baada ya hapo jana ilikuwa saa 8 akanitumia message akasema ukiendelea kwa mke wangu nitakutoa kafara.
Nani huyo anayemwambia?
Namshukuru.
Sema basi vizuri. Huyo anayetuma message kwamba akiendelea na wewe atakutoa kafara wewe.
Ni mume wangu.
Mume wako. Sasa kulikuwa na mwanaume mwingine.
Amina.
Sasa kwa nini alikuwa anatuma message hiyo?
Alianza kunichamba kwenye simu, ukiendelea kuwa mke wangu nitakutoa kafara.
Anasema ukiendelea kuwa mke wake atakutoa kuwa kafara.
Maana ndoto zilizokuwa zinakuja yeye ndo yani nilikuwa namuona yeye, walikuwa watatu.
Wanataka wakutoe kafara.
Maana nilikuwa sijielewi tangia nifike huku kutoka Mwanza, nilikuwa sijielewi. Baada ya kuja
Sasa mwanaume huyo ulikuwa umjui.
nilikuwa namjua.
Kwa hiyo akakutorosha. Ila wazazi
Walikuja na nyumbani kabisa.
mahali hawajalipa lakini.
Hawajalipa.
Kweli watakutoa kafara. Yesu atakutetea, sawa? Haya.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Amen. Sio Mwenyezi Mungu huyo wa Waislamu. Wa kwetu anaitwa Mungu aliye hai. Au sema Bwana Yesu. Sema namshukuru sana Bwana Yesu.
Namshukuru sana Bwana Yesu.
Ukiendelea na Mwenyezi Mungu atakutoa kafara. Wewe unafikiri unaongea tu, kumbe ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Happiness Boniface, nakaa Bunda ya Kidete. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea. Ilikuwa siku ya Alhamisi, nilikuja hapa ibadani. Nilipotoka hapa, nimefika njiani kuelekea kule kwa Ndegesa, nikajisikia kama vile mkono unauma wa kulia. Nikaendelea tu, nikaenda nyumbani, nikafika nikaanza maombi. Nilipomaliza maombi nikalala, lakini mkono ulikuwa vile vile unaendelea tu kukaza. Baadaye Ijumaa hiyo jioni mkono ukawa unaelekea Begani huku kuumwa. Sasa nikajiuliza hii ni nini? Kaendelea tu na maombi. Baadaye nikaenda nyumbani kwa mama, niliporudi ndo hivyo hivyo. Nimekuja leo njiani mkono unauma tu hivyo hivyo, baadaye ndo mguu kaanza kuuma. Lakini toka nimefika nashukuru Mungu amenifungua, mkono umepona na mguu sasa hivi hauumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Lauresia Yohana, ninatokea Mwamvita. Na mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 3, nilianza kuugua tumbo. Tumbo likawa linaniuma sana. Lilivyokuwa linaniuma, nilikuwa nina ujauzito, lakini ule ujauzito ukaanza kuwa unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo likaanza kuwa linapungua kabisa, ujauzito ukaanza kupotea. Nikamwambia mwanaume akasema twende hospitali ukapimwe.
Mwanaume ndio nani?
Mume wangu
Sema mume wako. Sasa mwanaume, maana anaweza akawa mwanaume yeyote.
nikamwambia mume wangu, akasema twende hospitali. Tukawa tumeenda hospitali. Tulivyoenda hospitali wakapima. Walivyopima wakasema mtoto yumo, ila tunamsikia anacheza kwa mbali. Akasema wakaniambia kama vipi tukupe nini? Tukuandikie barua uende Kahama ukapimwe kwenye x-ray, wakupitishe kwenye x-ray. Nikasema hamna, sasa hivi sina hela ya kunipeleka Kahama. Akasema ngoja tukupe dawa uende ukute unatumia. Nikasema sawa. Wakanipa dawa. Walivyonipa dawa nikaja nyumbani nikatumia zile dawa. Nilizotumia zile dawa tumbo likazidi kuuma. Likauma yani mpaka na damu zikaanza kuwa zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapo Mungu wangu nifanyeje? Ndio mume wangu akaniambia tuje twende kwa Mwemezi ukaombewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema haya. Ndio Alhamisi akanileta akanifikisha hapa, yeye akawa amerudi. Nikafika hapa baba akaniombea hiyo Alhamisi, na Ijumaa akaniombea. Jumamosi nikaenda hapo nyumbani nikakaa. Leo tena nimerudi, ila toka ameniombea zile damu zimekata na tumbo limeacha kuuma na mtoto anacheza tumboni.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ataendelea kucheza tu.
Amina. Naamini Mungu ataniponya na nitajifungua vizuri. Na ndoto nilizokuwa nikilala ninaota sasa hivi sizioti.
Zimeisha.
Ndio.
Haleluya.
Barikiwe sana baba kwa kuniombea.
Amina.
Nakuja kumshukuru Mungu kwa neema aliyojalia nimepata mtoto. Mwezi wa 6 baba alisema ambao wanahitaji watoto wapite mbele tuwaombee. Nikapita, akaniombea, nikatoka kwa imani, nikaenda nikachochea maombi. Huo mwezi wa kuisha nikabeba mimba. Namshukuru Mungu nimejifungua salama, nimekuja kutoa shukrani yangu.
Amina. Unaitwa nani? Kwanza unaongea kama cherehani. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Daita Julius, naishi Nyogo.
Na ulikuwa umekaa na mume wako kwa muda gani?
Nilikaa naye kwa miaka 2.
Miaka 2 bila mtoto.
Namshukuru Mungu.
Kwa jina langu naitwa Pendo Mazuri.
Zamani, mbona una huruma sana? Unaitwa nani?
Pendo Mazuri.
Pendo Mazuri.
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo.
Alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Yalikuwa anakufanyaje hayo mapepo?
Yaani mume wangu aliyenioa alienda kwa waganga,
Mume wako aliyekuoa alienda kwa waganga akafanyaje?
akapewa dawa ya zindiko.
Na wewe ukazindikwa pia.
Alipoleta zindiko hilo jioni, akanituma maji nije aje amimine kwenye zindiko hilo.
Ukaenda kuchukua maji, mkaenda kwenye zindiko.
Akamimina kwenye zindiko hilo. Nikamuuliza hilo ni nini? Akasema kwamba hilo ni dawa tu ya kupandisha nyota ili nitajirike.
Na nyota zinapandishwa kupitia zindiko.
Mimi
Wapi sasa ulikuwa?
nilikuwa
Tabora, Tabora mjini, Tabora wapi?
Tabora mjini.
Kumbe na kwenye mazindiko yapo.
Nilikuwa sijui kwamba ni zindiko, na mimi nikakubali tu kwamba tutajirike.
Akakubali atajirike.
Yaani usiku tu nilolala nikaota niko baharini naogelea.
Unaona maji, sikiliza, maji aliyotumwa na ile zindiko alilofanya tayari huyo ameshabadilishwa, amekuwa marine spirit, yaani ameshakuwa jini.
Nikainuka
Yuko baharini.
Nikainuka nikamuuliza hilo ni nini? Ameliweka uvunguni wa kitanda. Akasema hamna, hii ni la kupandisha nyota.
La kupandisha nyota na utajiri.
Yaani moyo wangu ukaenda mimi nikamwambia hamna, hilo sio la kupandisha nyota, nataka mimi nitoe kafara. Akasema hamna.
Angekutoa kweli.
Yaani kuanzia siku hiyo yani kaanza kuumwa kifua, kichwa, miguu ikaanza kuwaka moto na mikono. Nikaanza yani kunywa maji, nilikuwa kunywa maji kuanzia yani ndoo lita 20.
Unakunywa?
Ilikuwa sili, nilikuwa nakunywa tu maji. Tena yani usiku ukienda kulala kitandani unajisikia kama unaogelea, ukija kushtukia kitandani kuna nyoka kubwa. Ukimwambia nyoka hiyo inapotea. Yaani
Hiyo alikuwa anajua.
hamna, yeye alikuwa anasema eti nimelogwa tu, nimelogwa huko.
Aliyekuloga si yeye, kwani si ndio aliyekupeleka kuletea zindiko?
Hata ukifua nguo za ndani ukizianika, yani unaenda kuzianua, yani unazishika kabisa nguo, lakini ukienda kuingiza ndani zinakuwa nyoka. Ukizitupa zinakuwa nguo, lakini ukishika tu zinakuwa nyoka. Yaani nilikuwa nateseka, yani nilikuwa sili, yani kunywa tu maji, damu ilikuwa naishiwa.
Alikuwa anakunywa lita 20 kwa siku.
Alafu nilikuwa naishiwa damu, nilikuwa sili. Nikawapigia nyumbani wakaniambia njoo huku nyumbani.
Kwenu ni wapi?
Sarawe ya Shinyanga.
Kwa hiyo ulitoka Sarawe ukaenda Tabora kwa wapi?
Hamna. Akaniambia kwamba nikupeleke tu kwa waganga.
Kwa hiyo mlienda Tabora kwa waganga.
Alinipeleka kwa waganga Isaka.
Yaani Isaka Tabora kutoka Sarawe.
Alipeleka, yani tulitoka Tabora akanipeleka Isaka kwa waganga.
Kwa hiyo mganga wenu alikuwa Isaka. Kwa hiyo na zindiko lilifanyika hapo.
Yaani alipewa dawa ya zinduko, alipewa, ilikuwa anaishi Tinde huyo mganga.
Mkaenda kufanyia Isaka
Nikapeleka Isaka kwa waganga, nilipeleka mwezi wa 10.
mwaka jana. Kwa hiyo sasa hapo umekujaje?
Nilikaa hapo kwa waganga, yani nilikuwa siponi, mwishowe tu nikatoroka nikaja kwa dada yangu anakaaga Mhongolo.
Umeona, alitoroka kwa mganga akaja kwa dadake. Dadake yuko hapa.
Naye rafiki yake ndo anasalia hapa akaniambia ni Muislamu na mimi ni Muislamu.
Yeye dada yako asali. Kwanza.
Na mimi nilikuwa Muislamu.
Nitaka kushangaa akasema hata sasa wewe bado Muislamu.
Nilikuwa Muislamu, dada yangu ni Muislamu. Yaani rafiki yake na dada yangu
Rafiki yake na dada yake yuko wapi?
amekuja naye
Yuko wapi sasa? Rafiki yake na dada yake.
ndo aliye naye.
Wewe ndio yule mama, afu wote wembamba.
Ndo akaniambia
Ndiye akakwambia
kwamba nikupeleke kule tukaombee kwa Mwenyezi.
Jamani, huyu Mwamezi. Sema mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu.
Jamani.
Yaani asubuhi sasa, yaani kesho yake asubuhi nikaanza kuoga, tukaja. Nilipokuja hapa nikaombewa, nikadondoka, kaanza kunisumbua tu hivyo hivyo, yaani mpaka sasa hivi siumi kichwa, hata miguu haiwaki moto, yaani wala nyoka siwaoni,
Na wala nyoka huwaoni tena. Na zile nguo zako za ndani hazibadiliki tena kuwa nyoka.
yaani hazibadiliki kuwa nyoka.
Na huyo mume wako ameshakutafuta au bado?
Nimekataliwa kwenda huko kwa mume wangu na wanizaa, bado ananitafutaga.
Alishakutafuta au bado? Mwambie atulie kwanza, mwambie atulie kwanza upone.
Mimi namwambiaga hivyo.
Mwambie hivyo hivyo atulie. Au mlete kabisa. Sawa. Mwambie twende kwa mganga kule.
Mimi niko nyumba, mimi niko kwa dada yangu Mhongolo.
Sawa, si ndio namleta huku?